Hebu tupate leo story moja. Kulikuwa kuna mfalme mmoja ambaye mfalme alikuwa yupo na bodyguard wake, wanatembea. Watu wanatembea mtaani, wakutana na katoto kadogo kama darasa la kwanza au la pili hivi, anacheza kwenye matope, amechafuka kweli. Mfalme akamuuliza, wewe rafiki, vipi? Mbona unacheza kwenye matope? Yule mtoto akamtazama mfalme akamwangalia, unasemaje? Sasa kwa nini unacheza kwenye matope bwana? Wewe mtu mzuri hivyo. Kale katoto kamtazama mfalme akamwambia, mimi nacheza kwenye matope kwa sababu najua nikifa nitazikwa kwenye udongo. Yule mfalme akastuka, yule mtoto mbona amejibu kwa hekima hivi? Mpaka wale mabodyguard wakamwambia mfalme, huyu tumchukue, ikiwezekana tukamsomeshe, atakuja kuwa mtu mwenye akili sana. Basi mfalme akamwambia yule mtoto, sasa mwanangu, nataka nikuchukue kwa kae kwangu. Mimi na uwezo wa kukupa kila kitu, kila kitu. Mimi ni mfalme, naweza nikupa kila kitu. Yule mtoto akamtazama tena mfalme akamwambia, wewe unaweza kunipa kila kitu? Akasema ndiyo, nina uwezo. Basi kale katoto akamwambia, nakupa masharti manne. Kama unanichukua, naomba ukafanye yafuatayo. Ya kwanza, nataka ukanishonee nguo nzuri kuliko zote duniani, na masharti ni kwamba wewe hupaswi kuvaa hiyo nguo. Mfalme akashangaa. Akamwambia, sharti la pili, nataka ukanipe chakula kizuri kuliko vyakula vyote, na hauruhusiwi wewe kula hapo. Halafu sharti la tatu, nataka nikitembea mimi niwe mbele, wewe uwe nyuma. Mfalme akasema, mtoto vipi, anataka kuchukua sifa zangu au nini? Sharti la nne, ninataka usiku nikilala wewe usilale, unichunge mimi nikiwa nimelala. Mfalme akamtazama yule mtoto, akasema, mtoto akamwambia, mtoto akamuuliza, unaweza? Yule mfalme akasema siwezi. Yule mtoto akamwambia, mimi ninaye ambaye anafanya hivyo vyote, naye anayeweza kila kitu, anaweza hivyo. Akamwambia, Mungu ananipa nguo nzuri hata kuliko wote, na naweza nikavaa, lakini yeye mwenyewe hata hana muda nazo. Ananipa chakula kizuri kuliko hata vyote, yeye mwenyewe kwanza hata hali. Alafu Mungu huwa mimi nikitembea, yeye yuko nyuma yangu ananichunga. Na mwisho kabisa nikilala usiku, yeye yuko macho ananilinda, mimi nimesinzia. Kwa hiyo mimi ninabaki na Mungu wangu. Mungu wangu ndiye anayeweza vyote. Lakini mfalme, jifunze, wewe ni mfalme, huwezi kuweza kila kitu. Kuna vitu unaweza, lakini kuna vingine huwezi. Kwa hiyo usijifanye tena siku nyingine eti kuonyesha kwamba eti mimi naweza nikakusupport kwa chochote kile unachotaka. Hapana. Kuna madaraka mengine si ya kwako. Madaraka mengine ni ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ndiye anayeweza tu kukupa kila kitu. Mwanadamu anaweza tu sehemu. Hata kama una madaraka, hata kama una pesa ngapi, kuna vitu vingine sio vya kwako kutoa. Huwezi kutoa ulinzi kwa mtu mchunge mpaka asubuhi wewe mwenyewe. Huwezi, kuna wakati utachoka tu. Huwezi kutoa pumzi, kuna vitu vingine ni vya Mungu. Kwa hiyo usijidai, ukipata madaraka usijidai, yani kana kwamba wewe ni provider wa kila kitu. Hapana. Kuna vingine lazima uwe mnyenyekevu. Mtoto huyu anatufundisha kwamba Mungu ni tegemeo letu, ndiye anayeweza kumpa mtu yeyote chochote anachokipenda. Hiyo ni story ya leo. Nakutakia siku njema.